Sio Simba failure. Tumefeli malengo yetu. Sisi sio wa shirikisho, sisi wa klabu bingwa. Kwa hiyo tumefeli, kufeli ipo. Unaweza hata mtoto akaongoza darasani, baada ya muda akafeli. Tumefeli, tunakwenda shirikisho. Sio matarajio ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba hawakutaka hii. Kila mwana Simba hakutaka hii. Kwa hiyo imekuwa hii, utafanyaje? Lazima ucheze. Lakini kwenye hii tumefeli kwenda shirikisho.
Lakini unaona nchi iko sehemu salama kwenye mashindano ya klabu bingwa, mikono ya Azam na Young Africans.
Sijui tunakwenda kwa sababu hao wengine wanajifunza. Unajua mwingine lazima asukumwe, akiona Simba anafanya nini na yeye ndo anasogea, kwa sababu si umeona kwenye hii tumeenda ile nani mwenzetu kaenda ile amna amna, alikuwa aondoke kwa sababu uko nyumbani, ili uende umfunge mtu nne bila, sio mchezo. Kwa hiyo ile unapata papatu papatu, ndio maana alitoka na pointi zake 8, lakini sisi tulitoka na pointi zetu 9. Kwa hiyo wastani wetu sisi tulikuwa mzuri. Kwa hiyo ina maana kama wanakwenda na Azam na waende, kila la heri, na sisi tutakwenda kwenye ruza yetu, wala hatukatai, maana ndo tulichokipata, tulichokivuna. Tumekwenda tumevuna hiyo kwenda huko, basi tutakwenda huko, ndo tulichokivuna.
Mzaramo, kwenye misimu kama mitano au sita hivi inaonekana huu ndio msimu ambao umefeli zaidi, kwa maana hata kutofanikiwa labda kupata mfungaji bora au mchezaji bora katika kikosi chenu.
Au ukisema hivyo unaongopa, kwa sababu ukisema hivyo mwaka jana mimi nilichukua ngao ya hisani. Mimi nimebeba, ujue ngao ya hisani nimebeba. Kufeli nimefeli, lakini hayo muangalie huyo alioongoza. Nasikitika tu kwa kufungana na Azam, amenizidi magoli. Na amenizidi magoli kwa sababu nilikuwa sina mfungaji. Tulivyoanza haikuwa Simba ile aje mtu umemfunga 5, umemfunga 6 kwenye ligi. Kawaida nyuma watu waliizoea Simba kwa hivyo. Ina maana ukiniambia nimefeli wakati mimi nimechukua mimi nani muungano nimechukua na kule, yani ina maana kwenye vikombe hivi viwili vyote nimebeba mimi. Yeye kabeba moja. Ina maana yeye kabeba moja. Mapinduzi hamna bwana, mapinduzi nimekosa. Nimechukua viwili. Yeye kabeba moja ya ligi hadi sasa hivi. Anakwenda kule akichukua Azam, yeye kachukua moja, mimi mawili. Unajua mbio ndefu zinamshindaga, sio? Mbio ndefu kwa sababu huwezi kumkuta huyu ile tawi lake, huku tawi lake, huku tawi lake, kuna pointi za kukusanya. Alafu zile nyingine ndo mgombanie. Ina maana huwezi kukuta. Ndio maana umeona ushindani ulikuwa timu mbili tu, Simba, Azam. Na watu wote walikuwa wanaziangalia mbili. Lakini yule mwingine mwenye matawi yake ambayo kote anajigawia gawia, ulikuwa hakuna ushindani. Lakini je, mbio fupi alishiriki? Alivyoambiwa nenda muungano pale kasema astaghfirullah, nitaweza wapi? Baasha hiyo nitakuwa kila siku na kaiogopa kule, katoka basi kajiambia Azam nikamtenga nne.
Lakini wewe pia umemchangia pointi 6 na yeye pia ni tawi lake.
Bwana, nakwambia nimemchangia sawa, nimemchangia wewe ukuona. Si ndio maana tunafanya usafi sasa hivi, ukuona kilichotokea. Wewe kuona. Ndio maana tunafanya usafi sasa hivi.
Usafi mkubwa.
Usafi mkubwa lazima ufanyike, viongozi wajue wafanye usafi mkubwa.
Amwangalia usoni.
Hakuna asiyojua kwenye zile tano. Wao viongozi wanajua, sisi mashabiki tunajua kilichofanyika. Kwa hiyo ina maana inatakiwa kufanya usafi kuondoa ile hali. Kuna watu wengine sasa hivi hadi sasa hivi unawaona hawana wanachokifanya.
Alafu Mzaramo, wewe ni mtu mkweli sana. Nani kama wa haraka haraka kupiga beki hapo?
Kupiga deki watajua wao. Mimi nikisema kupiga deki watapiga. Lakini wachezaji wa kimataifa kwa Simba wanaoweza kutufikisha nchi ya ahadi kwa hawa tulionao ni wanne tu.
Wa kwanza tuondoke tena.
Wala haina haja kuficha. Nakwambia wanne. Wewe nenda kaangalie mpira, wewe unajua Isaya Dede chumvi ya mawe hapa ukiangalia utajua.
Inaunga mwingine nani?
Kwa hiyo ina maana ukiangalia wachezaji wanne tu, au wengine wote wanatakiwa wapigwe msasa ili twende tunapopahitaji twende.
Kianza Mzaramo, tunaanza naye.
Sisi kama Simba, naamini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tulitengeneza standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukunufaika Simba, nchi ilikwenda kunufaika. Timu nne tulizipeleka kwa namna ambavyo sisi tulivyopambana. Tulipewa dhamana, serikali ilituamini, tukaenda kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini tayari napata na mashaka na hawa watu ambao tayari wamepata dhamana pia kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu
Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwana robo fainali mara tano mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa kikubwa, bali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na hii football kuanza moja sio dhambi. Twende tukakae chini tujiulize wapi tumekosea ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika standard yetu na tunakwenda kupambana katika mashindano makubwa.
Kisugu, kwenye kombe la shirikisho msimu wa mwaka jana tuliona Young Africans wakicheza fainali ya kombe hilo. Kwenu Simba mmepata nafasi hiyo, Nini rai yako kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kama mtani ameweza kucheza fainali, basi angalau nyinyi muweze kuchukua hilo kombe ama kucheza na nyinyi fainali hiyo?
Kikubwa focus, sio mashindano tu ya shirikisho. Nimesema hapo awali, kikubwa tunahitaji kukaa chini kutafakari kwamba wapi tumekosea. Tunahitaji kujipanga kabla ya shirikisho unaanza ligi NBC. Maana yake ukiona moja imekwisha basi jua mbili inafanyaje? Inaanza. Kwa hiyo target yetu sisi au mimi kama mshabiki wa Simba, kikubwa ni kuangalia wapi tumeteleza na wapi tumejipanga. Naamini mashindano ya shirikisho si mashindano madogo. Wydad wako kule, SR Berkane wako kule, Simba Sports wako kule. Kwa hiyo kikubwa tutakaa chini, tutakwenda kujipanga ili kuhakikisha tunarejea.
Tunakubaliana kwamba shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika, sio loser tena ya watu waliofeli.
Shida hapa uelewa. Na shida waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza ukweli, kusema aliyesema mashindano ya kombe la Luza ni nani. Sasa leo nataka kukupa faida, mtaje jina hapo nikupe faida. Lakini kama hukumtaja aliyesema mashindano ya Ruza, siwezi kukupa faida. Mtaje alafu nikupe faida.
Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo Manara ndio sema mashindano, nendeni mkamuulize dhamira yake na nia yake ilikuwa nini. Mimi najua mashindano ya shirikisho yanaandaliwa na waandaaji wa shirikisho katika mpira barani Afrika.
Kisugu kuna cha kujifunza hapo kwenye hii michuano ambayo kila mmoja anaona kauli yake, usitukane mambo kama hiyo kwenye hiyo kauli.
Ni msemo ambao watu wanasema wao, sio mimi.
Siku lakini umemwona Rais Sera mwenye mkono,
No comment.
lakini pia anakukaribisheni kwenda kujifunza.
Ni ngumu sana mtu wa form 6 kwenda kujifunza kwa darasa la saba. Msivunjie heshima yetu kwa sababu tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tupeni heshima yetu. Bado ubora wetu upo. Waandishi wa habari wa Tanzania mliokuwa wengi hamutambui, lakini shirikisho la mpira barani Afrika wanatambua ubora wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa bora, isipokuwa tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlitarajia nafasi ya tatu.
Hatukutarajia, nimesema siku zote tunapoanza kwenye mashindano tunakuwa na target, lakini tulichovuna ndicho ambacho tumefanyaje, tulichokipanda ndio ambacho tumevuna. This is football. Huu mpira leo unahitaji Simba ya saba kwa bora katika bara la Afrika, inakuwaje inaangukia shirikisho? Unaweza kwenda kuihoji Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika.
Ndio.
This is football.
Nini kiboresho kwenye Simba? Kwenye kuanzia kwenye engo ya usajili na kikosi chenu kwa ujumla?
Mimi nafikiri ngoja tukakaa chini, tukikaa kwa tathmini kama Simba, tutakuja na jawabu na tutaona namna ambavyo wapi tunakwenda kurekebisha kwa sasa.
Lakini naamini mtafanya vizuri kwenye shirikisho.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu na imani tutakwenda kufanya vizuri.
Parade umeiona?
Hapana, sijaiona.
Parade hujaiona?
Nilikuwa Arusha.
Hata kwenye mstari kama hujaona Kisugu.
Nilikuwa Arusha.
Eh?
Nilikuwa Arusha.
Lakini uliona.
Nilikuwa Arusha.
Eh. Parade yao imefana.
Nilikuwa Arusha.
Jiji lilisimama kama nilivyosema.
Haiwezi jiji likasimama, mimi nilikuwa Arusha.
Eh. Neno eh.
Nilikuwa Arusha.
Basi shukrani Kisugu.
Asante sana, nashukuru.